بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf fi Sunnati al-Mutahhara lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darsa iliyomalizika tulianza adabu ya 25 inayosema as-sunnatu fil walima, sunna katika walima. Tukaona katika mambo ambayo inatakana kwamba kuchungwa na kuzingatiwa katika walima, miongoni mwa hayo kwamba iwe walima kwa siku tatu, kwa sababu jambo hilo limepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile tukaona jambo la pili ni kuwaita waja wema kuja katika hiyo walima, sawa ikiwa ni mafukara au matajiri. Na jambo la tatu ambalo naondokea leo, athalithu an yulima bishatin, afanye walima kwa mbuzi mmoja au akthara au zaidi ya mbuzi mmoja, in wajada was'atan, ikiwa atapata wasaa. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu qal, wa hadithi Anas radhiyallahu anhu amesema, inna Abdurrahman ibn Auf, hakika ya Abdurrahman ibn Auf qadima almadinata, amefika katika mji wa Madina. Faakha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akha bainahu wa baina Sa'd ibn Rabi' al-Ansari, alitengeneza udugu, akapitisha udugu baina ya Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Rabi' al-Ansari. Kwa hiyo hawa watu wakawa ni ndugu kabisa, kwa maana akawafanya kuwa ni watu wa karibu, ndugu. Fantalaqa bihi Sa'd ila manzilihi, akaondoka naye Saad, kwa maana Abdurrahman ibn Auf kwenda katika nyumba yake. Kwa maana Abdurrahman akaondoka na Saad kwenda katika nyumba yake. Fadaa bita'amin, akamwita katika chakula aliokuwa ameondoka naye, kwa maana Saad ndo yeye ni Ansari. Kwa hiyo akaondoka na Abdurrahman ibn Auf alipofika mji wa Madina. Mwenyeji ni nani? Ni Saad ibn Rabi' al-Ansari. Kwa hiyo Saad akaondoka na nani? Na Abdurrahman ibn Auf kwenda nyumbani kwake. Fadaa bita'amin, akamwita katika chakula. Faakala, basi wawili hao wakala. Faqala lahu Saad, Akasema kumwambia yeye Saad, ay akhi, manake ewe ndugu yangu, manake ya akhi, ewe ndugu yangu, ana aktharu ahlul madina, fi riwayati aktharu al-ansar malan, kwa hakika mimi katika watu walikuwa katika mji wa Madina ni mtu ambaye nilikuwa na mali nyingi sana. Katika baadhi ya riwaya imekuja katika hawa ansari wa Madina, mimi ni mtu ambaye na mali nyingi sana. Fanzur shatra mali fakhudhhu, basi angalia katika nusu ya mali yangu kitu gani unachokitaka katika nusu ya mali yangu. Fakhudhhu, basi chukua katika hiyo nusu ya mali yangu. Fi riwayati, na katika riwaya nyingine imekuja halumma, njoo ila hadiqati, katika bustani yangu, ushatirakaha, ili mimi nikukatie nusu yake. Njoo katika bustani yangu ili mimi nikupe nusu yake, kwa maana nikukatie nusu yangu. Ndugu yake umetengenezwa udugu baina yake yeye na nani? Na Abdurrahman ibn Auf, na aliotengeneza udugu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia huyu ndugu yako amefika katika mji wa Madina, mwenyeji wake ni wewe na wewe ndio ndugu yake. Kwa hiyo yale mapenzi yake Saadi akamwambia njoo nyumbani kwangu, tule pamoja. Wakala pamoja. Walipokula pamoja, sasa katika kuzungumza akamwambia mimi ni mtu ambaye katika huu mji wa Madina na mali nyingi sana, angalia katika mali yangu nini ambacho unachokitaka kwamba chukua wewe, au nusu ya mali yangu wewe chukua. Kisha akamwambia katika riwaya nyingine imekuja njoo katika bustani yangu ili nikumegee nusu. Na walikuwa na mashamba mengi sana. Watahti mraatani, na chini yangu mimi katika dhamana yangu mimi nina wake wawili. Katika chini yangu mimi, maana katika usimamizi wangu mimi nina wake wawili. Wa anta akhi fillahi, na wewe ni ndugu yangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wewe ni ndugu yangu mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La mra'ataka, la mra'ataka lak, yani kwa maana la mra'ata laka, yani la mra'atan laka, yani huna wewe nani, huna wewe mke. Na tunajua sisi watu walipotoka katika mji wa Maka kuja Madina walizuiliwa mali zao. Kwa hiyo wakasema sawa, poti la bondeni. Wengine walikuwa ni matajiri pale Maka, lakini kwa ajili ya Uislamu wakaamua wasamehe mali waje zao katika mji wa Madina wamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakafanya hivyo, wakatoka katika mji wa Maka wakaja zao Madina. Walipofika Madina wakawa ni maskini, mali zote Makuraishi washazizuia, na wakalikubali hilo. Sasa walipofika katika mji wa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alikwisha kutengeneza mazingira ya imani na watu walikuwa na imani. Kwa hiyo wale Ansari wakawanusuru ndugu zao, wakawaliwaza ndugu zao. Ndio katika miongoni mwa maliwazo ni haya, kaambia mimi nina wake wawili, wa anta akhi fillahi, na wewe ni ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Lamra'atan laka, huna mke wewe. Fanzuru ayyahuma ajabu ilaik, basi angalia ni yupi katika hawa wawili ambaye atakupendezesha zaidi wewe. Fasammiha li, basi nitajie mimi mke huyo, hata utalikaha, ili mimi nimuache laka kwa ajili yako wewe. Si kwa maana akamtega, baadhi ya watu wamtega, vipi jamaa, shawaona haki zangu yani. Hawa walikuwa na mapenzi ya kweli kabisa, sisi tumefahamu, walikuwa na mapenzi ya kweli, sio kwamba mitego kwamba kamtega. Asikia jamaa hawa wakija huku Madina huku huwa wana mawazo fulani fulani hivi. Hakuna vitu hivi. Kwa maana hilo tamko linatoka ndani ya moyo wake linakuja zake wapi? Mdomoni, kwamba mimi nina wake wawili. Hebu tazama mapenzi, mapenzi makubwa mno, pamoja na kwamba si rahisi, si rahisi kwa huyu mwanamke wenyewe kusema kukubaliana na jambo hilo, yaani kwamba yeye kaolewa akesha aachwe ende kwa mwenzake, si rahisi yani, kwa sababu ni jambo ambalo kwa gumu sana. Sasa akamwambia, angalia yoyote katika huyo ambaye anakuvutia wewe, mimi nimpe nini? Nimpe talaka, hata utalikaha laka, ili mimi nimwache kwa ajili yako. Asema fa idha inqadat iddatuha fatazawwajha, basi itakapomalizika eda wewe umuoe, yani mwanamke huyo. Kwa maana ikimalizika eda basi wewe ufanye nini? Umuoe huyo. Faqala Abdurrahman akasema la wallahi, hapana, na hapa kwa Allah. Katika baadhi ya vitabu imeandikwa la walillahi, lakini imedondoka tu nini ile alif imedondoka. La wallahi, si umefahamu? La wallahi na la tawqid alqasam, maana kwamba baadhi ya kati ikija katika baadhi ya viapo inakuwa inatia mkazo katika hali ya kuonyesha kile kiapo ni kubwa, lakini hapo haingii katika tawqid alqasam, ni la nafi akisha wao alqasam ambayo inakuja kutia mkazo. Hapana, wallahi hapana, inatosha. Sijui umefahamu, inatosha. Barakallahu lak, Allah kutilie baraka wewe, fi ahlika wa malika, atie baraka katika wake zako, kwa maana watu wako, kadhalika vile vile atie baraka katika mali yako. Maana yake hiyo ni juhudi ambayo ilikuwa kubwa sana, lakini kibinadamu na mtu aliolewa kiimani hawezi akakubaliana na jambo hilo, hawezi akakubaliana na jambo hilo. Lipi? La kuwa kwamba mke amwache yeye kisha baadaye kwamba wewe umuoe. Inahitaji yani sijui moyo uweje, yani maana yake mpaka uweze jambo hilo. Lakini yeye ameonyesha mapenzi makubwa mno kwa ndugu yake, na huyu ndugu naye akaonyesha mapenzi mno ya kinaya, ya kukinai kutokana na ile mali aliyokuwa nayo yeye. Simeelewa? Yani sijui yani kama watu hawa watapatikana katika zama hizi. Zama hizi kama watu imani zao ni dhaifu, baadhi yao wanaomba kwamba jamaa akifa mimi naoa hapa. Simefahamu? Yapo hayo katika baadhi ya jamii, nakusudia katika hii miji yetu yapo hayo. Sasa ni imani ambayo ilikuwa dhaifu, umefahamu? Maanake mtu unamtamania kifo afe ili yeye afanye nini, aingie. Umefahamu? Sasa jambo ambalo kwa sila sawa, na huyu anakuwa ni shetani ambaye anafanina anamchezea mja mpaka akamfikisha kutamka matamko hayo kwamba kifa mimi pale lazima niingie. Yaani sawa sana wale watu ambao kwamba wao kutafuta mke aliokuwa yuko sawa hawezi. Yaani mfano kanzu, kama zinauzwa kanzu basi yeye hawezi. Kisha kumwona mwenzake kavaa kanzu nzuri kweli, hebu niuzie. Iko katika mwili wa ndugu yake, niuzie hii kanzu. Si katika tabia zilizokuwa nzuri vile vile. Sijui umefahamu? Si katika tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Muislamu hatakani awe hivyo. Muislamu hatakani awe na tabia hizo. Yaani kwa maana ndugu yako umemwona kwamba kapendeza, mwombe dua, Allah akutie baraka na Allah mashallah amependeza, walillahi alhamdu wal minna, barakallahu fi libasika, au katika ile mandhari yake ambayo ilikuwa ipo, amwombe dua ya baraka, Allah akutie baraka, Allah akubariki, mpendeza mashallah, barakallahu fika, mashaallah, la quwwata illa billah, na dua mfano kwa hizo namwombea. Lakini sio kwamba akivaa hii kanzu niuzie mimi, akisha itabidi wewe kuchukua dukani wewe, mimi sasa kuchagua siwezi. Kwa hiyo dukani akwenda pale, akivaa hii sawa, vaa nyingine, akivaa nyingine hii sawa, na siku akimwona njiani kavaa, basi anambia niuzie mimi. Simeelewa? Hizi tabia zipo, nyinyi hamjawahi kuziona, lakini zipo. Unafahamu? Zipo na si tabia za Uislamu, na ni katika hali ambazo ndio Uislamu hufai, yani kwamba unakataza jambo hilo, si katika hali ambayo ni nzuri. Naam.
Nasema dulluni ala suq, nijulisheni mimi katika soko. Yani yeye akakataa jambo hilo, kisha akasema nijulisheni mimi katika nini? Katika soko. Wapi soko lilipo? Mimi nitakwenda kufanya kazi kwa sababu tayari uzoefu anao, uzoefu yupo nao wa kuwa yeye ni katika watu ambao walikuwa wanafanya biashara, lakini kilichomfanya kwamba aje Madina hali ya kuwa hana chochote kile ni wale Makuraishi ndio ambao waliokuwa wamemnyang'anya kila ambacho alichokuwa yeye yuko nacho, kila ambacho alichokuwa yuko nacho basi walimnyang'anya na wakahakikisha kwamba hatoki na chochote. Na katika jambo ambalo kwa wamelifanya kubwa sana Makuraishi la kuwafanya wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametoka hali ya kuwa hawana chochote katika ile mali ambao wao walikuwa nayo. Na anasema fadallahu, wakamjulisha wao ala suq, juu ya soko. Fadhahaba, basi akenda, fashtara wa baa, basi akanunua na akauza, yani akafanya biashara. Warabiha, na akapata faida, yani akaja akauza, akanunua, akauza, akanunua, akauza, akanunua. Biashara ina baraka kubwa sana, biashara ina baraka kubwa sana ikiwa kwamba utaipitia katika njia zake ambazo zilikuwa nzuri na njia zake zilikuwa ziko vizuri. Na yoyote ambayo utakayomuona wewe ni tajiri, basi ni mfanya biashara. Yoyote yule, chukua kaida, yoyote yule ambaye utakayomuona kwamba ni tajiri, basi ni mfanya biashara. Umefahamu? Sio kwamba labda aliajiriwa mshahara wake ndio akawa tajiri. La, bali aliajiriwa kama aliajiriwa, ule mshahara alipopata kaufanyia biashara. Umefahamu? Mshahara kaufanyia nini? Biashara kauzalisha. Baada ya kuuzalisha sasa ndio biashara ikakua. Baada ya kukua, matokeo yake maana yake kawa mtaji mkubwa. Na ilivyo hasa ilivyo, watu wengi kwamba hii concept hawana ilivyo, ile kuajiriwa inakuwa ni kwa muda, yaani wewe unatafuta msingi. Umefahamu? Mimi bana nataka niwe na mali, sina msingi, unaenda kuajiriwa. Unaajiriwa, maanake mtu kakuajiri, ima serikali imekuajiri au mtu private amekuajiri. Sasa yule private amekuajiri yeye, maanake ana nini zake, ana taasisi zake, ana kampuni zake, ana kila kitu chake, amekuajiri wewe. Maanake wewe unakwenda pale ili kutafuta msingi na wewe uje kwa mfano wa yule. Umeelewa? Hamjaelewa bado. Maana yake kwamba Muislamu atakana akili yake itume zaidi kwamba yeye ameajiriwa, kinachotakana kwamba na yeye sasa azalikane awe mfano wa yule ameajiri. Tayari ushapata pesa, unazalisha zile pesa. Unafanya biashara hii, unafanya biashara ile, unafanya biashara ile, unafunguka. Ukifunguka na wewe umefungua kampuni. Baada ya kufungua kampuni unawaajiri wengine. Ukiwaajiri wengine unamwambia bana, mimi mpaka sasa hivi kutokana na majukumu yamekuwa mengi, naomba nafasi yangu kwa mtu mwingine. Alhamdulillah umenisaidia pakubwa kwa kuniajiri, kwa sababu nilikuwa sina chochote, lakini sasa alhamdulillah. Sasa mtu ambaye alikuwa na imani, alhamdulillah ataona kwamba ufanya. Lakini mtu ambaye alikuwa na imani, sema huyu kaniibia. Sijui umefahamu? Sasa ukiona kwamba ukimwambia atakwenda na dhana hizo, kuna haja ya kumwambia. Mwambie bana, mimi mpaka sasa hivi kazi basi. Sijui umefahamu? Yaani mimi na pirika zangu naona pirika zimekuwa nyingi, zimenikamata kama hivyo, hiyo nafasi yangu naomba mwisho wa mwezi utakaokuja, usimwambie hafla hafla, mwisho wa mwezi utakaokuja au baada ya mwezi huu unaokuja, naomba mimi mtafute mtu akave nafasi yangu ili mimi nitakuwa niko kiprivate zaidi. Sijui umefahamu? Basi alhamdulillah. Sasa na wewe unakuwa ni bosi sasa, umwajiri wengine, na wale walioajiriwa na wao umwajiri, baada ya mwisho wa siku na wao wanafanya nini? Wanajiajiri. Lakini sasa haya yanahitaji upate mtu akuzindue, yanahitaji kwamba upate mtu afanye nini? Akuzindue. Kumbe wewe unatakana kwamba kule kuajiriwa kwako utengeneze strategies. Wengine akiambiwa strategies hapana, utengeneze mikakati na wewe kwamba ufikie pahala uje kuajiri wengine. Kwa hali hiyo ikienda hivyo, yani kile kinachoitwa kitu maskini kinakuwa ni chenye nini? Chenye kutoweka.
Sasa hayo mawazo ndio yanahitajika kwamba upate mtu ambaye akuzindue katika mawazo hayo. Sasa biashara ina faida kubwa sana, na kila ambaye unamuona anafanya biashara basi huyu ni mtu ambaye kwamba mtarajie baada ya muda mchache ikiwa kwamba akili yake imetulizana na mahesabu yake yanakwenda vizuri, tarajie kwamba kheri katika upande wa mali itakuwa ni nyingi kwake yeye, ikiwa kwamba biashara anaendesha vizuri. Kila mfanya biashara na kila uliomwona wewe ametajirika, basi ni kwa kufanya biashara, kwa sababu biashara ndio inazalisha nini? Inazalisha mali. Na inawezekana mtu akaanza na mtaji mdogo, akaanza na 10,000, akaanza na 20,000, akaanza na, kuna mtu ameanza na 5,000. 5,000 ndio ambayo anaanza biashara. Sasa hivi ni tajiri mkubwa, haina haja kumtaja. Tajiri kubwa, lakini 5,000 wala aloanza nazo kufanya biashara. Sasa wewe 5,000 jiulize ushazikamata ngapi? Sijui umefahamu? Lakini ushakamata zaidi ya hizo. Lakini hii concept ya kwamba ufanye biashara hizi na zile pia haipo. Umeelewa? Na biashara watu wengine wanasema wao unasafiri kwenda nchi. Mtu hawezi akafikia kusafiri tu. Yaani kuna watu fikira zao amepewa pesa basi yeye moja kwa moja anasafiri yani. Anakwenda nje. Sijui umefahamu? Wameuza nyumba yao, wamenini, sema mimi lazima niende zangu China. Mimi lazima niende zangu wapi? Wewe hebu atafute watu kwanza, ambie na pesa yangu milioni 5, na pesa yangu milioni 10. Kisha je, milioni 10 nitaweza kuzalisha nini au nitaweza kufanya nini nikaizalisha? Biashara zipo, unaweza kuzalisha hapa hapa na ukaingiza faida, kisha baadaye mtaji wako ushakuwa mkubwa. Sasa unasema kwa mtaji huu kweli naweza kwenda kuchukua bidhaa nje nikaleta, au wacha nizalishe hichi nizalishe kile nizalishe kile, mwisho wa siku unakuwa vizuri. Hiyo ni faida tu, sio darasa yetu. Thumma taba alghadwa, kisha akaja akafuata asubuhi, akaja mapema. Fajaa bi shay'in, akaja na kitu min aqit, yani akaja na sehemu ya aqit, yani akaja na maziwa ambayo yalikuwa yameganda, yale maziwa yaliyogandishwa. Ameweka nambari huwa labanu mujaffaf yabisu mustahjar yutbakhu bihi, yani kwamba hayo ni maziwa ambayo yalikuwa mujaffaf, ambayo yalikuwa yamegandishwa, tena yabis ambayo yalikuwa yamefanya nini, yako makavu, mustahjar ambayo yalikuwa yamewekwa katika chombo, yutbakhu bihi, ambacho kwamba panapikiwa kwa chombo hicho, maana kwamba ni maziwa ambayo yalikuwa yamegandishwa, kama ambavyo imekuja katika nini, An-Nihaya ya Ibn al-Athir. Na tulisema kitabu An-Nihaya ni muhimu sana, talibu ilmi awe nacho kitabu, maana yake hicho kitabu kina tafsiri nini? Kina tafsiri al-kalimatul ghariba. Al-kalimatul ghariba, maneno yote ambayo kwa mageni basi yanafanya nini? Yanatafsiriwa na neno hayo. Na hayo al-kalimatul ghariba ambayo yalikuwa yamekuja, maana yake kwamba ni yale maneno ambayo yalikuja katika hadithi yakawa mageni, na amekiandika al-Imamu Ibn al-Athir. Na ina maana kwamba labda ukikuta hadithi ameitolea neno katika kitabu hicho, labda itakuwa hicho kitabu ni kitabu ambacho kilichokuwa nini, kilichokuwa yani kimekusanya hadithi ambazo ni sahihi, nyingine sahihi, nyingine ni maudhuu, bali nyingine ni dhaifu. Sisi tumefahamu. Yeye hakusudii kuzitolea hukumu hadithi zilizokuja mule, anakusudia zile hadithi ambazo alizileta katika neno, anakusudia maana yake neno hili limetumika katika hadithi hii, kisha anakuletea maana yake, ndiyo inakuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa muhimu. Na anasema wasamni na samni kadi afdalahu, tayari kwamba yeye amemfadhilisha kumletea vitu hivi. Faata bihi ahla manzili, akaja navyo kwa watu wa nyumbani kwake. Thumma labitha, kisha kakaa, masha Allahu yalbatha, kwa muda ambao Allah alikuwa ametaka kukae, yani akakaa katika huo mji wa Madina na kukaa nyumbani kwa muda ambao Allah alitaka kukaa, maana alikuwa anakaa naye. Fajaa alaihi rad'un, akaja na kwake yeye sasa kuna rad'un zafaran, kuna harufu ile ya zafaran. Fi riwayati Na katika riwaya nyingine wadharun min khaluq, yani kuna wadharun min khaluq, yani kuna harufu ile ya khaluq. Ameweka nambari, anasema huma bimaana wahid, yote hayo ni katika maana moja. Lathu min khaluq, manake ni harufu ya nini? Ya manukato. Manake huyu Kiswahili anasema kwamba amejichafua, amejichafua kwa manukato, manake amejitia manukato mengi sana, manake akawa amechafuka kwa wale manukato. Kadhalika min fi'li al-arus, na hiyo ni katika vitendo vya harusi, kama fi nihaya, kama ilivyokuja katika an-nihaya ya Ibn Athir. Faqala Rasulullah, akasema mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, mahyam, nini hichi? Mahyam, nini hichi? Au lipi jambo lako, mbona umekuwa hivi? Ai ma sha'nuka, lipi jambo lako? Au mahadha, au lipi jambo lako? Maana yake kwamba mahadha, nini hichi? Wa hiya kalimatun istifham mabniyatu ala sukun, nalo ni neno ambalo la kuulizia, la istifham, la kuulizia, mabniyatu ala sukun, ambalo limejengewa juu ya fatha. Angalia hayo katika al-Fathu, maana yake al-Fathu anakusudia, angalia katika al-Fathu al-Bari. Kwa hiyo akamuuliza nini hichi? Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, tazawwajtu imra'atan min al-ansar,